Watu wengine wanasema Karia Simba. Karia sio Simba, Karia ni Coast bwana. Sio Simba. Ila kwa upande wa Pindo hao tuliwataja. Angalia mwamuzi wake alifanya ile jana, kitendo alichofanya jana. Laiti ingekuwa upande ule tulicho nao sisi jana, ile penalty angetoa. Au upande mwingine huo penalty ile angetoa. Kwa hiyo tunampa onyo. Na sio onyo, hatumtaki. Vinginevyo tutachukua hatua nyingine ambayo tutajua sisi wenyewe, hata kwa ndumba. Mimi nasema tutampia kipapayo atakaa nyumbani kwao mwaka, atakuja kutafuta sisi hapa. Tumechoka naye. Ujumbe usikate, ufikishe hivyo mkavu mkavu hivyo hivyo. Tumechoka. Yeye kama katoka Sumbawanga sio sisi tunajua tumetoka wapi, hatuwezi tumetoka wapi. Tumechoka naye. Sababu anafungiwa, anarudishwa. Sasa sisi tutamfungia moja kwa moja. Maana anakuja kwa maagizo, baki sasa miaka 10, miaka 10. Na kweli nia ya miaka 10 yao inatimia. Hata ule referee lazima referee namba 2 alikuwa msaidizi wake. Zaidi aliona kabisa penalty iko zaidi kabisa. Anaangusha nani wingi wetu yule. Kashindwa kumwambia referee, kuonyesha kibandika kama bwana hii ni penalty. Kwa sababu lao lote moja. Toka kwa utao ushapata maagizo. Maagizo haya sisi tutayafanyia kazi. Na sio kwa huyu peke yake. Yoyote atakayekuja kutufanyia Simba hilo, sisi tutamkalia kitako. Mimi nazungumza kwa kinywa kipana na msikate neno hata moja, lipekee hivyo hivyo zima zima. Kama yeye anafungiwa miezi 6 mwaka anarudishwa, sisi tutamfungia, atakaa kwao huko Rukwa, hata kuja tena Dar es Salaam kuchezesha hapa. Yaani unajua kabisa tukifunga sisi jana au kutoka draw tayari wale wanatakao watakuwa wamesimama pale juu. Hiyo ndio lengo lao. Ile miaka 10 wanaitaka au miaka 20 wanaitaka, hiyo imetimia pale pale. Kwa milango ilikuwa ndugu waandishi habari, kwa ndugu kiongozi huyo mwamuzi huyo Ndalagige, mambo anayotufanyia. Vinginevyo asichezeshe mechi ya aina yoyote.